Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania TRC Masanja Kadogosa akatoa ufafanuzi kuhusu mabehewa ya Tanzania yaliyodaiwa kupigwa mnada na kampuni ya Eurowagon ya nchini Uturuki.
Sisi hatuna mgogoro na Eurowagon. Eurowagon tuliterminate mkataba tulikuwa tarehe February tarehe 26 au tarehe February mwaka huu. Yaani almost tunakaribia mwaka mzima sasa. Na kuvunja mkataba ni haki ya upande wote. Yaani hata wao wangeweza kuvunja mkataba au sisi. Kwa hiyo ni haki ambayo inatoa pande zote mbili. Sasa kuna vitu ambavyo vya kimkataba ambao hawakuweza wenyewe kuvitimiza, tukafuata utaratibu wote, tukavunja mkataba. Na mle ndani ya mkataba ni mzuri sana, tena tumwandikia kabisa kama hujalizika na maamuzi unaweza kwenda mahakamani. Kwa kama ana mgogoro ni yeye. Sisi tulisha play part yetu na tunaendelea, na nafikiri nimemwambia Mheshimiwa Rais tuendelee na ujenzi. Tuko karibu takriban zaidi ya asilimia 70 sasa hivi. Kwa ujenzi wa mambo unaendelea, lakini swala la yeye anafanyeje hiyo ni uamuzi wake. Alisema atapiga mnada lini? Sasa alisema Ijumaa ile. Imepita kuna muda gani mpaka sasa hivi? Karibu mwezi mzima. Muulizeni sasa kwamba umeahirishwa mnada au umefanyaje? Sasa kuna jambo moja ambalo ni muhimu sana ambalo nilijifunza na mimi. Mara ya kwanza nilikuwa najua kwamba treni inahitaji maumeme mengi sana. Lakini unajua tunajenga kilowatt 220. Lakini tuna substation zetu zinapooza mpaka kilowatt 125. 25 ndio inayoingia kwenye catenary zile za kuendesha. Na ujue kwamba treni yetu sio kwamba tu inachukua umeme, lakini inafua vile vile umeme. Na ndio maana inatumia umeme kidogo sana. Kwa hiyo ikishawasha zile mota zake zinafua umeme na inarudisha tena kwenye main grid. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti kubwa ambayo na mimi sikuwa sijui, kwa sababu professional mimi ni banker, sio engineer. Na mimi nikuja kujifunza huko. Kwamba hatuhitaji umeme mwingi namna hiyo. Na nafikiri watu wanakuwa na hiyo confusion kwamba pengine sasa umeme huu vipi? Kwa hiyo umeme tunaohitaji ni kidogo sana.
Naam, ni katika hafla ya utiaji saini wa ujenzi wa awamu ya pili wa SGR reli iendayo kasi kipande cha Tabora mpaka Kigoma, ambapo katika hafla hiyo utiaji saini iliyoshuhudiwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, anabainisha kuwa hadi kukamilika kwa ujenzi wa reli hii mnamo Disemba mwaka 2026 takriban trilioni 23 zitakuwa zimetumika. Rais Samia anasisitiza kwamba fedha hizo ambazo zitakazotumika kukamilisha ujenzi huo wa SGR zote ni za mkopo, akiahidi kwamba Tanzania itaendelea kukopa, lakini akisisitiza kwamba itaendelea pia kulipa fedha hizo ambazo inakopa kwa ajili ya maendeleo ya taifa letu. Kisa Daniel, EATV.